Habari ndugu mtazamaji wa ABDITV Media, siku ya leo tunakuletea kipindi maalum cha mahojiano. Katika mahojiano haya maalum tulipata fursa ya kuzungumza kwa simu na Agnes Mnzava, mmoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili na wenye vipaji katika tasnia ya muziki wa Injili. Tulipata kujua zaidi kuhusu maisha yake, safari yake ya muziki, changamoto alizopitia na mafanikio aliyoyapata. Agnes Mnzava ameshiriki nasi hadithi zake za kuvutia na kutoa mwanga juu ya safari yake ya kipekee katika muziki. Sikiliza mahojiano haya, hakika utajifunza kitu. Habari ndugu mpendwa.
Salama, habari yako?
Ni nzuri sana. Karibu kwenye mahojiano yetu ya siku ya leo. Tunafurahi sana kuwa na wewe hapa.
Asante, nashukuru pia.
Kabla hatujaanza, ningependa msikilizaji wetu akufahamu, aanze kwanza kwa kukufahamu kwa majina. Jina lako ni nani na unafanya nini hasa?
Kwa majina mimi naitwa Agnes Mnzava, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na vitu vingine pia ambavyo ninafanya.
Ndio. Aha, asante sana. Bila shaka ili kuanza, unaweza kutuambia kidogo kuhusu historia yako ya jinsi ulivyoanza kuimba hizi nyimbo za Injili?
Historia inaanza muda kidogo kwa sababu tumezaliwa kwenye familia ya waimbaji like baba, mama, so I've been singing tangu huko zamani.
Ndio.
Lakini ile kuanza kuimba official, kutambulisha muziki wangu huku duniani nimeanza mwaka jana.
Okay, hilo ni jambo la kuvutia sana. Na je, ni nini kilikuvutia zaidi katika muziki na ni nani aliyekuwa msukumo wako mkubwa?
Kitu kuhusiana na kitu kinachonivutia, naamini kwamba mi napenda kuimba. I feel good ninapokuwa ninaimba, lakini pia ninaposikiliza, ninaposikiliza nyimbo na mimi pia ninabarikiwa. So ninahisi kinachonisukuma zaidi kuimba ni kwa sababu ya kile ambacho ninajisikia mimi nikiwa nasikiliza nyimbo. So nikatamani kama ninabarikiwa ninaposikia nyimbo, basi na mimi niimbe ili at least kuwe na mtu mwingine atakayejisikia vizuri ninapoimba.
Mhm.
Yeah.
Ni jambo jema. Na katika kumbukumbu zako, ni wimbo gani uliokuwa wa kwanza kuuandika na kuuimba hadharani? Na wakati unaimba ulijisikiaje?
Okay, like kwanza back then nilikuwa ninaamini kwamba siwezi kuandika nyimbo kwa sababu yani nilikuwa naamini yani kitu yani kikubwa kikubwa.
Okay.
But ninakumbuka nyimbo ambayo lakini mwaka 2020, yes. Nahisi niliandika wimbo ambao basi ulibaki kuwa kwenye kumbukumbu zangu. Na nakumbuka mara ya kwanza nilimwimbia mama yangu and my mom was like, wow, jamani wimbo ni mzuri.
Okay.
So lakini ile kuimba hadharani kabisa nimeuimba mwaka jana mwezi mwishoni, mwezi wa 12 ndo nikaimba mbele za watu. So it has been imekuwa safari ndefu kidogo mpaka kuimba.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa
Basi baada ya hapo lakini nimeendelea kuandika nyimbo tofauti tofauti. Yes.
Na huo wimbo ulikuwa ni upi na unaweza ukapatikana kiurahisi?
No. Huu wimbo bado sijaupublish, lakini ninaamini kwa neema ya Mungu utakamilika.
Okay.
If not this year, basi upo kwenye plani za hivi karibuni, lakini wenyewe sijaupublish bado.
Okay. Basi na sisi ngoja tuwe wapole tusubiri utakaporuka hewani.
Yeah.
Ya. Safari ya muziki inajulikana kuwa ni safari yenye changamoto nyingi. Sasa katika uimbaji wako ni changamoto gani?
Kubwa ambazo umewahi kukutana nazo?
Mimi naweza nikasema I am still on the scratches, like ndo nipo mianzo mwa safari yangu ya muziki, ila ninachoweza kusema kwamba changamoto nyingi zilikuwa kabla sijaanza, lakini kwa sasa hivi ambavyo nimeanza, neema ya Mungu imekuwa ni kubwa. Sema tu ni changamoto kwa sababu other than hivi ninafanya biashara, ninasoma, kwa hiyo tatizo mara nyingi linakuwa ni muda. Ila ile changamoto ya moja kwa moja I can't say, lakini naweza nikasema tu neema ya Mungu imekuwa ni kubwa and God be the glory.
Okay. Na katika safari yako ya uimbaji kumekuwa na wakati wowote, japo umeanza hivi karibuni, je, kuna wakati ulifikiria kuacha muziki?
No, hapana, I'll be lying nikisema kwamba kulikuwa na hiyo, hapana. Ila naweza nikasema kwamba there was, back then kulikuwa na vitu vilivyokuwa vinani hold back kuanza mziki, labda kulingana na ile taswira iliyopo kwenye jamii, like kuna saini mtu akiwa mwimbaji kunakuwa hamna ile picha nzuri sana. And nakumbuka zamani kidogo kabla sijaanza kuimba mwenyewe, kuna kikundi kilinipatia collab, like wakanipa nyimbo yao ni lead.
Okay.
And my brother called me, wewe umeanza kuimba solo na hujaolewa. So, kwa hiyo unakuta unakuwa frustrated. Oh, do I supposed to start now? Unatakiwa nisubiri mpaka kipindi fulani. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni huko nyuma kidogo, na nilikuwepo naogopa sana ile popularity, yani ile kuwa celebrity, like unajua ukiwa unaimba you get attention, watu wanakufuatilia.
Yeah.
Sihitaji hiyo kwenye maisha yangu, na sasa na at the same time ninahitaji nifanye muziki. So nahisi hivyo ni vitu back then ndio vilikuwa vinani hold back nisianze kuimba, but after time nikagundua kwamba Mungu ameweka kitu ambacho ni utumishi ndani yangu na ninatakiwa nifanye hivi kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. So at the time nimegundua hivyo, so nikasema no, ninaamini kama Mungu ndo ameweka hichi kitu ndani yangu, ninaamini yeye ndo atakayeendelea kujidhihirisha kupitia hichi kitu.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Ni kitu gani au ni tukio gani la kusisimua zaidi ambalo limekutokea tangu umeanza kazi yako ya uimbaji?
Okay, kwanza niseme kwamba kuna tukio kama tukio la kusisimua I can't mention, sidhani, yani I don't think kama kuna kitu kama hicho, lakini kuna vitu ambavyo like kuna scenarios ambazo zinatokea like zinakufanya unakuwa oh my god. Like nakumbuka mara ya kwanza kabisa nimetoa nyimbo ya Yupo Mungu. Baada ya sabato kadhaa nimefika kanisani, jamani, there was that, kuna kamtoto kametoka huko ni kadogodogo hivi, kametoka huko tu kameniona, yani like alikimbia kikimbia tena, like ananiambia mtoto analia, like anaeleza yale maneno ya ule mwimbo.
Yeah.
So I was so much touched.
Okay.
Na siku moja tumekaa kanisani ni kadogo and kakaanza kuimba that song, kameomba nafasi ya kuimba. So na ile tu unakuta kuna wazazi wanakuja kuambia ni mwanangu anapenda sana nyimbo zako, anasema akiwa mkubwa anataka kuwa kama wewe. So nahisi hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea kunipa nguvu ya kuendelea kuona kwamba kitu ninachofanya kinaacha alama kwenye mioyo ya watu wengine na kinawafanya watoto, mtoto kama huyo angesikiliza singeli ange grow on other side, lakini kwa kusikiliza nyimbo ambayo nimeimba yenye Mungu ndani yake, anaendelea kukuza utumishi ndani yake, na ninaamini wataendelea kuja kwa watu bora.
Okay. Yeah.
So hivyo ni vitu kwangu ni vitu vikubwa ambavyo vinaendelea kunifanya nizidi kunyenyekea katika huduma.
Okay. That's very interesting, yani ni jambo la kutia moyo hasa. Unawezaje sasa kueleza mchakato wako wa uandikaji wa nyimbo? Unapata wapi huo msukumo wa aina za nyimbo unazozitoa na mawazo ya nyimbo zako hasa unatolea wapi? Msukumo unatoka wapi?
Msukumo ni reality kwanza ya maisha yangu mwenyewe. Mara nyingi na unakuta kuna stories au kuna vitu umepitia, and as you sit ukiwa umekaa hivi na Mungu, unakuta yani the song just comes itself.
Okay.
Unakuta tu wimbo unakuja. And kitu kingine ni inspiration kutoka kwenye neno la Mungu. Sometimes nikisoma hivi ninatamani kuwa naweza kukumbuka kile kitu na kiwe faraja. Kwa hiyo kwa mfano hii nyimbo nimeimba ya ushuhuda, ukiangalia ile beti la kwanza ni fungu ambalo nimeliquote kwenye Biblia kama lilivyo, kwa sababu neno la Mungu linasema kwa Waebrania anasema kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu na linayajua mawazo ya mtu. So huwa ninaamini ninapoweka neno la Mungu as it is kwenye mwimbo, itaenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye maisha ya mtu, nikiachana na kuweka labda tu maneno yangu au stories zangu binafsi. It's alright kwamba personal experience and hivyo vitu vingine vinaweza vikawa sehemu ya nyimbo, lakini ninaamini sana katika kuweka inspiration ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kuliko story na experience tunazopitia.
Okay, ni jambo jema kwa kweli. Nashukuru kwa majibu yako, hakika nami nimejifunza jambo hapo. Sasa nadhani katika maelezo yako tumekwisha fahamu. Tumkumbushe msikilizaji ni nini hasa kinadumisha motisha yako ya kuendelea kuwa na hamasa katika kuimba nyimbo za Injili?
So far ni faraja kwanza ninayoipata mimi binafsi. It's all start from within. Unajua huwezi ukaendelea kupata nguvu ya kufanya kitu ambacho kwanza hakileti impact kwako mwenyewe. Kwa hiyo ninahisi ile nguvu na faraja ninayoipata ninapokuwa ninaimba, na huwa ninaamini what happened within me kinaweza kikatokea katika moyo wa mtu fulani, hata kama ni mmoja, kwa sababu one of my brother alishawahi kuniambia kwamba gospel it is not for popularity. Yaani hatuwezi tukatumia injili au tukatumia uimbaji wa injili kutafuta labda umaarufu, kutafuta kitu kingine, unless kwa ajili ya kuokoa watu wengine. Kwa hiyo ninapokuwa ninaimba, that feeling na faraja ninayoipata, ninaamini pia kuna mtu mwingine anaipata. And sometimes unakuta mtu anakufuata, "Aggie, it has been a blessing, it has been my song, kila nikitaka kulala I listen." Sasa unaona, you feel like okay, kumbe hichi kitu kinakuwa kinaweka alama, kinakuwa baraka kwa maisha ya mtu fulani. So nakuwa inspired, naendelea and it has been my prayer like, God, may you put the words and lyrics ambazo zitaleta wokovu na faraja kwa watu wengine. So nahisi hiyo ni motisha kubwa.
I see, ni jambo jema. Sasa wakati tunaelekea kuhitimisha mahojiano yetu, kuna watu unashirikiana nao katika kazi yako ya uimbaji au unasimama wewe kama wewe?
No, nina management.
Okay.
Yes, I have a team ambayo ninayofanya nayo kazi. Watu wa Megas Studio ndo watu ambao ninafanya nao kazi, ndo producer wangu na yeye ndo ambaye anakuwa ana operate kila kitu hivyo. So on their umbrella ninaweza kufanya kazi na tunaweza kukamilisha kila kitu. Ni producer, he's good, na from my works mtu anaweza akaona kwamba anafanya vizuri.
Okay. Aha, asante sana. Na sasa tumwambie msikilizaji na tumjuze mpaka sasa umeachia nyimbo ngapi katika mitandao yetu ya kijamii na ni mitandao gani, na akihitaji sasa kuzipata hizo nyimbo anatumia jina gani?
Okay, mpaka sasa hivi nina nyimbo official zipo 4, na akihitaji kufuata ataingia YouTube, ataandika Agnes Mnzava, basi ataweza kuzi-access nyimbo zangu. Asisahau kulike na kusubscribe ili nyimbo zingine zinapokuja basi aweze kuendelea kubarikiwa. Lakini pia kwenye Instagram page yangu natumia ni Paeli Mnzava, na hizo ndo social networks ambazo mtu anaweza akani access au aka access nyimbo zangu.
Okay. That's very interesting na ubarikiwe. Nadhani msikilizaji amesikia, na nami ni moja ya wasikilizaji wa nyimbo zako, hakika nabarikiwa sana.
Amen, barikiwa pia.
Sasa tuwaambie wasikilizaji ni mpango gani upo nao kwa sasa? Je, tutegemee nini baada ya huo wimbo wa mwisho ambao umeutoa?
Ninachoweza kusema wategemee baraka zaidi, kwa sababu we are still, bado tuna, nilikuwa ni mambo ya shule tu yamenibanabana hapa, but naendelea kumaliza, so ninaamini kutakuwa na project zingine kubwa zaidi, nzuri zaidi, ambazo zitakuwa mbaraka katika maisha yao.
Okay.
Kwa hiyo tuendelee, ni wasii tu waendelee kuniombea, muendelee kuniombea ili kwamba huduma iendelee kupata kibali na endelee kuwa baraka kwa watu wengi zaidi.
Asante sana, huo ni mpango mzuri. Je, kuna jambo lolote ambalo ungependa kuwaambia wasikilizaji sasa watakaoenda kusikiliza nyimbo na wanaoendelea kuzisikiliza?
Ninanyenyekeza sana kuona kwamba kuna watu ambao wanatenga muda wao kwa ajili ya kusikiliza kazi na huduma ninayofanya. Ninawapenda na ninawaombea baraka, wasiache na wasichoke kuendelea kufuatilia kazi na huduma ambazo nitakuwa nikiendelea kutoa. Zaidi zaidi tuendelee kukaza mwendo. We are at the most end of the world, tunaelekea katika maisha ya historia ya ulimwengu. So tuendelee kumtafuta Mungu kwa juhudi zetu zote so that tuweze kufaa kwa ajili ya ujio wa Kristo uliokaribia sana.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa muda wako dada Agnes Mnzava. Kwa neno la mwisho kabisa, kuna ambao ni watunzi pia wanakutana na changamoto uliokuwa ukiipitia ya kutaka like siwezi nikaanza, hemu waachie neno moja ambalo linaweza likabadilisha maisha yao baada ya kusikiliza mahojiano haya.
Hatuwezi tukakimbia uso wa Mungu, hatuwezi tukakimbia utumishi ambao Mungu ameweka ndani yetu. So we all know story ya Yona, what happened to him. Kwa hiyo wakati mwingine mimi waga naonaga nilikuwa as that person kama yule bro. Like ile unaona kabisa hichi ni kitu ambacho nimewekewa ndani yangu, lakini tunatafuta excuse. Ninachoweza kusema tu ni ile kuendelea kuomba fadhili za Mungu na uongozi wa Mungu ambao Mungu ni Mungu hadanganyi, like anapokupatia kitu anakupatia na uwezo, anakusaidia. Yaani mara zote utaona yuko mstari wa mbele na wewe utakuwa nyuma yake. Kwa hiyo nimtie moyo mtu ambaye labda anaendelea kuwa nyuma kwa sababu anahisi labda hawezi kufanya vizuri au anahisi kitu chake hakitakuwa na tija. No. Hata kama kitakuwa baraka kwa mtu mmoja na mtu huyo roho yake ikasogezwa karibu na Kristo, taji yako inakusubiri mbinguni. Kwa hiyo nimtie moyo kuanza.
Asante sana, na hapo ndipo tunapofikia hitimisho la mahojiano yetu na tafakari hii kutoka kwa dada Agnes Mnzava. Mungu akubariki sana na kwa heri.
Asante sana ndugu mtazamaji ABDITV Media. Katika mahojiano haya tumepata kufahamu kwa undani safari ya muziki ya Agnes Mnzava kutoka utoto wake, motisha zake, changamoto alizokutana nazo hadi mafanikio aliyoyapata. Ni wazi kwamba kujituma kwake, nidhamu yake na upendo wake kwa muziki vimechangia sana kufikia hapo alipo leo. Tunamshukuru sana Agnes Mnzava kwa kutupa muda wake na kushirikisha hadithi yake ya kuvutia. Bila shaka tuna mengi ya kutarajia kutoka kwake katika siku zijazo, na tunamtakia kila la heri katika safari yake ya muziki. Endelea kuwa nasi kwa mahojiano na kufahamu hadithi mbalimbali za waimbaji wa nyimbo za Injili, na Mungu akubariki.